Kwenye maisha tunakuja lakini tunaondoka. Kuna watu wamewahi kuwa na vipaji vingi sana, kuna watu wamewahi kutumia vipaji vyao vingi sana hapo ulimwenguni na wamefanya mambo makubwa sana ulimwenguni na wanaendelea kukumbukwa vizazi hata na vizazi. Kwa hivyo ewe kijana, kama unanisikiliza sasa hivi, kama una kipaji au kama una talent yoyote ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia, hebu itumie, ifanyie kazi, naamini Mungu atakusaidia na utasonga mbele zaidi. Leo nimekuletea historia ya Papa Wemba, msanii ambaye aliyegusa mioyo ya watu katika tetemo za muziki, ikiwemo ni pamoja na muziki wa rumba ulimwenguni, hususan katika nchi za Kiafrika pamoja na DRC Congo. Mkali huyu wa muziki ambaye ni Papa Wemba alizaliwa tarehe 14 Juni mwaka 1946 katika mji mdogo wa Dubev, jirani kabisa na jiji la Kinshasa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati huo ikiitwa ni Belgian Congo. Nchi ya Kongo imebarikiwa sana kuwa na wasanii wazuri ambao wamekuwa wakifanya vizuri na wenye vipaji ambao wamewahi kufanya mambo makubwa sana katika masuala ya muziki, hususan wa rumba pamoja na muziki mingine. Tunaona wamejaliwa kuwa na sauti ya aina yake na ambao wamekuwa wakiimba na watu kuwapenda kweli kweli. Nchi hiyo imetoa watu maarufu sana wengi, lakini imemtoa mpaka ambaye mtu tunayemzungumzia leo ambaye ni Papa Wemba. Tunaona ambao ni msanii ambaye alijulikana sana katika bara la Afrika pamoja na dunia nzima katika mziki wake wa rumba, ikiwa ni staili za uchezaji, namna alivyokuwa akiimba na sauti yake ya kipekee aliyokuwa nayo mwanamuziki huyo nguli Papa Wemba. Papa Wemba aliingia rasmi katika soko la muziki wa ushindani mwaka 1969 huko DRC Congo, lakini tunaangalia baadaye Papa Wemba kuna kipindi alinukuliwa akisema kwamba kama mama yake angekuwa hai katika dunia hii basi angekuwa ni tajiri wa melody pamoja na misamiati, kwa kuwa anadai kwamba mama yangu ndio alikuwa ni mwalimu wa kwanza katika masuala ya muziki na shabiki wangu wa kwanza katika muziki. Mkongo huyo pamoja na shida na changamoto mbalimbali alizozipitia katika maisha yake, lakini hakukata tamaa. Licha ya kwamba umaskini ulitaka kumkatishia ndoto zake, lakini alipambana kwa bidii, lakini tunaona alifikia malengo yake. Lakini pia tunaona alifanya muziki akiwa na vifaa vichache hivyo hivyo kutokana na hali ambayo aliyokuwa nayo, lakini baadaye tunaona akawa anafanya vizuri. Hakika Papa Wemba ni tafsiri ya mpambanaji na mtu asiyekata tamaa, na ni mfano wa kuigwa katika jamii yoyote ile, kutokana na kwamba pamoja na changamoto nyingi sana, lakini hakukata tamaa, aliendelea mbele na hatimaye kufikia malengo yake. Papa Wemba alianza kupata mafanikio yake ya muziki baada ya kujiunga na kundi la muziki la Zaiko Langa Langa lililofanya vizuri miaka hiyo. Kundi hilo lililoanzishwa na vijana wa shule ambalo lilifanya mapinduzi makubwa sana katika muziki wa rumba, akiwemo na nguli huyo wa muziki ambaye ni Papa Wemba. Papa Wemba amefanya na ametoa nyimbo nyingi sana ambazo zilikuwa ni nzuri na watu walizipenda, nyimbo ambazo zilitetemesha dunia pamoja na Afrika kwa ujumla. Ametoa nyimbo nyingi sana, lakini nitakutajia nyimbo chache. Nyimbo moja ambayo watu walikuwa wanaipenda sana ambayo inaitwa Show Me The Way, kuna Yolele, kuna Lail On, pamoja na nyimbo aliyoitoa na mwanamuziki maarufu nchini pamoja na Afrika kwa ujumla, si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambao walitoa nyimbo iliyokuwa ikiitwa Chakumposoi, ambayo ilikuwa ina maana ya Kiswahili kwamba ni bora peke yangu. Tarehe 24 Aprili mwaka 2016, gwiji huyu wa mziki wa Lingala alifariki dunia akiwa anatumbuiza jukwaani, ambapo alianguka chini ghafla na kupoteza maisha huko Abidjan nchini Ivory Coast. Tutaendelea kukukumbuka Papa Wemba katika muziki wako wa rumba, na daima umekuwa ni nguzo na pengo lako hakika halitazibika. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako wa kila siku ambaye ni Musa Bigambo katika chaneli yenu penda Musa Bigambo TV. Lakini pia unapotembelea chaneli yetu usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe, lakini pia kutoa maoni yako, na hapo tutakuwa tunaenda sawa. Niwatakie mchana mwema na endeleeni kuwa na mimi katika vipindi vingine tuweze kumchambua zaidi na kujua historia zaidi ya Papa Wemba.
Kwenye maisha tunakuja